Nimesumbuliwa miaka 8, nilikuwa naumwa tumbo linabana, kifua.
Ndio.
Yaani nilikuwa nikiumwa sipati hata hamu ya kula, chakula kinakuwa kibaya, maji kunywa naona mabaya. Basi nikamwambia wifi yangu, wifi, hakuna uponyaji mwingine kwa sababu nyumbani nimehangaika sana, wananipa madawa ya kienyeji.
Umeteseka kwa muda gani?
Miaka 8 nateseka.
Unateseka.
Yaani nikamwambia wifi, nilikufa.
Ukamwambia wifi yako, ndio wewe pale. Ndio uko pale kwenye picha. Ulikufa?
Simia siku 2.
Yaani hapo ulikufa.
Yaani nilikuwa yani hata sijitambui, naona moto mwekundu na wa bluu.
Ulikuwa hujitambui. Yaani ulikuwa kama umekufa tuseme.
Ndio. Ndio.
Aha. Haya.
Asa ndo nikawa niko hivyo, ndo wakawa wanaletwa wagonjwa wengine wanatolewa mle hospitali wanapelekwa huko, mimi nipo tu nawaambia mimi Yesu ananipenda nitapona tu. Ndo wakanichukua wakanipeleka nyumbani. Kufika nyumbani wakanipa maji na mafuta.
Nyumbani wakakupa maji na mafuta upako.
Ilikuwa siku ya Jumapili, nikawa nimekuwa vizuri, nikaanza kula, nikachukua ile keki tukaiungamanisha pale nikala.
Ukala.
Nilivyokula tu nikasikia kama tumbo linaninyonga, najisikia vibaya. Kwanza nilikuangalia vibaya kwenye TV.
Uliniangalia vibaya.
Nikasema nitapasua hii TV. Basi nikatoka nje.
Aha. Ili unikute mimi kwenye TV.
Nilikuona kwenye TV nikasema yani huyu nitampasua pasua huyu. Basi nikatoka nje, nikashikwa na hasira, nikatoka nje.
Haya.
Nilipofika nje tu nikaanza kutapika.
Ukiwa umekula keki.
Naona kitu yani kinataka kutoka, kiko kwenye kifua sasa kinatoka, nikajikaza nikajikaza kikatoka. Kilivyotoka kaambia wifi njoo, wifi njoo. Wifi akaja akakivuta.
Akakivuta. Nini kilitoka?
Yani kilitoka lishanga hivi.
Lichanga. Ndio hiyo.
Siku ya usiku
Subiri, subiri dada. Kilitoka ndani ya tumbo lako. Aha.
usiku sasa tena tukajiungamanisha hivyo hivyo, katoka tena kingine. Nikamwambia kaka, kaka njoo nisaidie. Kaka naye akaja, wakanishika wakanivuta, kile kitu kao kimefika hapo, wakanisaidia, nikawa nimefunguka.
Weka zile shanga pale tuone. Eh?
Nikawa nimefunguka kabisa, yani kawa kimefika kabisa hapa hivyo, wakanisaidia.
Kikafika wapi?
Sasa nimeishiwa nguvu.
Kakako yupi? Ni wewe.
Huyu hapa.
Wewe ndio ulimsaidia.
Na
Tuonyeshe, tueleze ulitoaje.
Hii alichoanza kutapika shanga ya kwanza ni hii hapa.
Aha. Hiyo ya chini.
Hiyo ambayo hiyo ya chini ambayo haina ilizi. Hiyo ndio mara ya kwanza ambayo mke wangu alimpa mafuta akatapika.
Aha. Mke wako ndio aliyempa mafuta.
Ndio, kwa sababu mke wangu sio siri, sisi wanaume tuna tabia kudharau wanawake.
Wanaume mna tabia
Wanaume tuna tabia kudharau wanawake kwa sababu mimi mke wangu ni mwana maombi, lakini nilikuwa na mdharau.
ni mwana maombi.
Mimi ni mtumishi, nilikuwa na dharau sana kwa sababu mimi ni mtumishi, niko Tanga na unajua mji wa Tanga jinsi ulivyo na mambo mengi.
Ulikuwa unadharau. Mko Tanga.
Kwa hiyo sasa mke wangu akiwa akija da anachoropoka anafika hapa.
Anakuja hapa.
Ndio. Sasa akiwa akija Tanga anakuja na mafuta. Mara tunajipaka. Sasa mimi napuuza kwa sababu miongoni mwa watu ambao nilikuwa siamini habari zako ni mimi. Kwa siamini kabisa kwa sababu dunia sasa hivi tunaambiwa mambo mengi ya Freemason hizi jinsi zilivyotawala.
Ulikuwa uniamini?
Kwa hata mimi haki ya Mungu mimi naomba mtumishi unisamehe kwa sababu ni miongoni mwa watu ambaye nilikuwa siamini.
Umesamehewa, umesamehewa.
Hata siku moja nilikaa na watumishi wa Mungu sehemu ambako nafanyia kazi, tulikuwa tunajadili mambo ya kiroho, lakini liliingia jina la Bulldozer. Akasema mtumishi mchungaji huyo, akasema huyo ndo wale wale Freemason. Nikasema sasa huyu mtumishi wa Mungu anaamini hivyo, leo mimi ambaye kiimani niko mchanga itakuwaje?
Ndio wale wale.
Kwa hiyo ile dhana imejengeka sana, lakini naamini kupitia haya mafuta kuna muujiza umetokea. Kwa mfano alivyotoa hii shanga, mimi nilikuwa kazini.
Ulikuwepo. Aha.
Alivyotoa hii shanga ya pili nilikuwepo nyumbani mwenyewe, ni mwenyewe ndo limsaidie katoka.
Na wewe ndio ulimsaidia kutoa.
Tena kuna video yake nilimrekodi wakati nilirekodi video natoa ile shanga.
Ulirekodi video. Ungekuwa umewapatia wale ingekuwa vizuri.
Kuja kuitoa ile shanga, ile shanga ilivyotoka ikabidi nirekodi kuifungua ndani nakuta kuna dawa alafu na maandishi
Aha. Kwenye hiyo ilisi ndani.
hiyo kwenye hiyo ilizi. Sasa cha ajabu kwa sababu mimi kwa kifupi mtumishi huyu ni mtoto wa shangazi, mtoto wa mjomba. Sasa wakati mama yangu mimi tuko kwetu, alimleta akiwa na miaka kama 3 kwetu kwa baba.
Kwako. Aha.
Kwa hiyo huyu ni mtoto ambaye kwa mjomba amezaliwa nje ya ndoa. Kwa hiyo mama yangu ikabidi aje akulie kwetu.
Akaja kukulia kwenu.
Kwa mama wakati wanaenda shambani walikuwa wananiachia mimi huyu nimkorogee uji, nimuogeshe. Kwa hiyo mama akitoka shambani wananikuta mimi ni nani. Sasa juu mwezi wa 6 alikufa bibi, ndo nikaenda kijijini, baadaye nikaambiwa jinsi ambavyo wapenzi, unajua mambo ya kambo ambavyo wanabagua watoto. Ikabidi mimi nimchukue. Kama niliweza kumlea miaka 90, leo nimekuwa mtu mzima na familia yangu, ngoja niende naye Tanga.
Ukaja naye.
Nikaja naye Tanga. Kufika Tanga sasa ndo zikaanza kuibuka roho za ajabu sana, anaongea na nena na nena. Tukasema hapa kuna labda yameisha, ndo ikatokea mafuta upako, akatoa hii shanga ya kwanza, hii ya pili sasa alitoa mbele ya macho yangu.
Ya kwanza,
Nikasema sasa haya mafuta haya sasa si mchezo.
Aha.
Sasa cha ajabu, mbele ya macho yangu sikuamini.
Ikatoka mbele ya macho yako,
Sasa baadaye nikawaza, mke wangu ananiambia twende kwa mtumishi. Sasa kitu ambacho mimi nakiona, mimi mwenyewe nimefungwa katika maisha. Naona kabisa kwa sababu mshahara unaingia leo, kesho ukiniuliza hata 100 sina.
Hata 100 hauna.
Hata 100. Sasa nikajiuliza hii kazi ni ya nini? Mimi nimesoma, nimejaliwa kuajiriwa, lakini mbona pesa napata shida?
Yaani unapata leo mshahara, kesho hamna.
Yaani ukiingia leo mzee nitakuwa busy kama vile nimetoka gerezani kutumia zile pesa.
Haleluya. Sasa unayo furaha?
Ninayo furaha kwa sababu hata kuja hapa sio siri mtumishi. Mke wangu ndo amenilipia. Ameniambia mume wangu twende Dar es Salaam kwa Mwamposa.
Amekulipia?
Amenilipia. Sasa nikajiuliza, huyu hela kaitoa wapi wakati mimi ndo baba mwenye nyumba? Sikutaka kuuliza kwa sababu naweza nikatibua safari.
Yuko wapi mke wako? Yuko wapi? Mwambie hadi njoo.
Yuko wapi? Mama watoto njoo.
Kuna swali ukiuliza utatibua safari. Nani mtenda miujiza? Nani mtenda miujiza? Na wewe leo unafunguliwa kwa jina la Yesu. Mama umefurahi?
Nimefurahi.
Mume wako kufika hapa.
Nimefurahi sana maana
Wewe ndio umemlipia nauli anasema.
Kwa sababu alisema sina ile, nikasema twende, mimi nimeitenga hii twende, nikatoa laki yangu nikaiweka, tumekuja hapa tumelala pale guest kwa sababu kila
Anasema mpaka ameogopa kuuliza umepata wapi kwa sababu angeharibu safari. Okay, tumalize hiyo. Wewe ushuhuda mmeshamaliza huyu binti?
Kuna ushuhuda mwingine ambao ni wa mafuta. Tulifungua kijibanda cha biashara kijijini. Sasa mambo ya vijijini alivyo, ushirikina ni mwingi. Sasa mke wangu akaleta haya mafuta yake. Maana mimi nilikuwa nimeshazoea kwenye tunguli za mkoa wa Tanga kama mnavyojua, maganga ni wengi. Sasa Nishazoea sasa kwa sababu nilikuwa nimeshaaminishwa biashara bila tunguli haiendi.
Ulishazoea?
Sasa mimi nikaa nazunguka mbio mbio huko, lakini unafanya leo dawa, baada ya wiki moja hola. Baada ya wiki moja hola. Yaani nikipiga mahesabu haraka haraka kwenye ile mambo ya waganga, sio chini ya milioni 3 nimetumia kwa ajili ya waganga.
Kwa
Lakini cha ajabu alileta mafuta ya upako. Akaniambia mume wangu, toa kila kitu ambacho umetoka waganga. Nikasema sasa hapa leo ndo kuna kazi sasa. Nikatoa zile vitu, nikamsikiza vizuri kwa makini. Baadaye akanyunyiza yale mafuta, akafanya maombi yake, akamaliza. Kesho yake ndege wakaanza kudondoka.
Ndege wakaanza kudondoka.
Hawa hapa. Wameshakufa hawa ndege unavyoona mtumishi kama 20 nyumbani kwangu. Kama 20 hawa adamia njiwa hawa.
Nyumbani?
20 na bado wanaendelea wengine kufa.
Wa aina hiyo.
Yaani akianguka aina hii, yaani akianguka hapo hapo kama vile kafa juzi. Amekauka kabisa.
Hapo hapo.
Hapo hapo nikasema sasa mafuta yana nini haya jamani? Mbona kama anapoteza muda? Kwa hiyo mimi mtumishi wa Mungu, changamoto moja tu ambayo mimi kama mimi ningeiomba nikiri mbele ya kanisa kwa sababu nimemkwaza sana mke wangu. Nimemkwaza kiimani, nimemkwaza sana kiimani, na ninaomba mbele ya kanisa anisamee.
Umemkwaza sana.
Right now is our time to